Muhimu na bidhaa muhimu ambazo hivi sasa bei zake zimeanza kupanda kutokana na kupanda kwa bei za mafuta, maswala ambayo tunayazungumzia. Wakazi wa Kisii pia wanatoa hisia zao, hebu tuwasikilize wanasemaje.
Kwa majina ni Moses Mumanya Tisa, chairman ya KI. Mimi kitu naonelea hasa hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu mafuta ikipanda juu nauli inakuwa juu. Kutoka Kisii mpaka Nyamira ni 150. Hapo kitambo tulikuwa tunapandia 100, 80, lakini sasa mafuta imekuwa juu sana, hata gharama ya chakula pia imekuwa kubwa, kwa sababu hatuwezi nunua gharama gorogoro moja kwa ile bei yenye tulikuwa tunanunua kitambo. Saa huu ni 150, ni kama transport. Sasa ni transport tunatafuta ama ni mahindi tunatafuta? Haya, kutoka hapo tena kitu ingine, hawa majamaa walikuwa wanaandamana, sisi tulikuwa tunaandamana. Sasa kama wao wanaandamana Nairobi, pia sisi tunaandamana hapa. Naonelea ni sawa kwa sababu hii maisha tusipotoka nje tuseme maisha imekuwa ngumu, hakuna mtu mwenye ataweza jua, tafikiria ati maisha ni nywe kama kwake. Sasa hasa wacha watupunguzie mafuta ndio kila kitu isuke chini.
Pengine wito wako kwa serikali ni upi? Wito wako kwa serikali ni upi?
Wapunguze gharama ya mafuta ndio sisi wenye biashara kidogo at least na sisi tupate kitu yenye ya tuna enjoy nayo ya kuweka juu ya meza. Kuna mahali hata hiyo stima hakuna, wanatumika ile tingatinga ya zamani ya mafuta. Pia hiyo mafuta lazima huyu mwananchi, huyu jamaa mwenye ako na tingatinga anunue, ailete akuje kusiagia watu. Hiyo pia ni gharama kubwa sana. Hii wacha mafuta ipungue, ndio hata wale wa vijijini mahali wanasema stima wameweka kila mahali, hakuna mahali hawajawahi ingia waone stima iko. Kuna stima huko mahali ingine.
Kwa majina naitwa Samson Oyugi, mkaaji wa Nyamira. Kwa kusema kweli, tangu bei ya mafuta iongezeke, kuna so many challenges. Hasa kwa wanabiashara ndogo ndogo, unapata kuwa mama mwenye anatoa mzigo wake kutoka one place to another, gharama imeongezeka zaidi almost 100%. Kama alikuwa anatumia 100, utapata kuwa anatumia hata hadi 200. Bei ya chakula pia zimeongezeka. Ukiangalia mafuta ya kupika, bei imeenda juu. Ngano, unga ya ngano na vitu zingine mingi. Tungeomba sana more to our Excellency the President aangalie hizi vitu, kwa kuwa wakati ule alikuwa anaitisha kura kwa wananchi, tunakumbuka sana alisema hizi ndio vitu atakuwa anapigania mwananchi wa chini. Alisema bottom up, ataanzia chini kwenda juu. Kwa kusema kweli, asitusahau, na tunaomba at least hizi vitu zikibadilika, maisha ya binadamu ya mwananchi wa kawaida itakuwa at least somewhere. Hata mwenye ameandikwa kibarua na serikali yenyewe unapata anatumia hizi nini matatu, unapata matatu pia zimeongeza bei kwa sababu ya nini? Bei ya mafuta. So tafadhali tunaomba kama inawezekana hizi vitu ziangaliwe, at least maisha ya mwananchi itabadilika wakati mafuta at least bei ya bidhaa zimerudi chini, kulingana mafuta ndio kila kitu.
Pengine unaona kwamba vijana walikuwa waingie, walikuwa wanashinikiza kwamba vijana wa Gen Z walikuwa wanashinikiza kwamba kukuwe na maandamano ya kupinga bei ya mafuta. Wewe unaona ni sawa?
Kwa sasa mimi siwezi kusema maandamano itasaidia mwananchi wa kawaida kwa sababu unajua wakati mwingi maandamano yakifanyika bidhaa zinaharibika sana, vitu zinachomwa, wananchi wanaumia, na nani anagharamia hao watu wakati labda wameumia wameenda hospitalini? Kwa hivyo mimi I don't support the issue of street demonstrations for now. What we need to do is a healthy conversation so that at least our lives can change kidogo.
Sawa.
Kwa majina ni Kefa Maraga, mkaaji wa Nyamira. Tangu serikali yaongeze bei ya mafuta, kila kitu tunaona kimekuwa kigumu sana, maisha yamekuwa magumu kila wakati, sababu mafuta ndio yanasababisha kuongezeka kwa bei ya kila kitu kama vyakula, fare kutoka hapa na pale. Kwa mfano kutoka hapa Nyamira mpaka Kisii, kama waliongeza nusu, ilikuwa 100, Kaenda mpaka 150. Kwa hivyo huyu mwananchi wa chini kabisa huwa anataabika kila wakati. Kiangalia Kenya hii yetu, ajira iko chini, wananchi hawana kazi, mahali wanapata kipato chao, biashara imerudi chini sababu ya gharama kubwa ya maisha.
Pengine wito wako ni upi kwa serikali?
Nitaweza sema hivi, serikali kama inahurumia huyu mwananchi wa kawaida, iangalie hiyo bei ya mafuta, ifanye kila ambacho itaweza, kama ile subsidy wanasema waweke, ushuru ile walisema wamepunguza mpaka 8%, mi naonelea ya kuwa wairudishe mpaka ikae sufuri, wasiongeze ushuru yoyote juu ya mafuta.
Sawa.
Mtazamaji, hao ni wakazi wa kaunti ya Kisii.